Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah dhil hikmati albaligha wan ni'mati as-sabigha. Ansha'na min nafsin wahidatin insha'a faja'ala minha zawjaha tamaman wa wafa'a وبث منهما رجالا كثيرا ونساء وبعث في كل أمة رسولا يهديهم وإلى سبل السلام يؤويهم وخصنا بالرحمة المهداة للعالمين محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على من خلص المرأة من المنزلة الدنيا وكرمها فصارت في المكانة العليا، وخص على العصمة والإحسان، ورغب في ذات الدين الحصان. وصلوات الله الطيبة وغوادي رحمته الصيبة على من كان آخر الأنبياء ميلادا وأكثرهم يوم القيامة تابعا وسوادا، من كانت بعثته رحمة للنساء ورسالته للبشرية جمعاء. وبعد، لقد شرع الله تعالى الزواج لبقاء النوع الإنساني، وعزز من روابطه وأركانه، وأحاط الأسرة بسياج مقدس من التكريم والتقدير، وأقام الحياة بين الزوجين على أساس التفاهم والتعاون والمحبة والمودة. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول الله تبارك وتعالى أيضا: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Watukufu wa Islam, jambo la kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kupiga hatua mpaka tukaifikia hii siku ya leo ambayo tunaendelea na hii mihadhara iliyopangwa kwa ajili ya kutabaruku na mwezi huu mkubwa, mwezi aliozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo mpaka leo ni tarehe 5 katika huu mwezi mtukufu wa mfungo 6. Katika msikiti huu limepangwa jambo hili kwa ajili ya kuyasherehekea mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kupanga barnamiji hii adhim, barnamiji ambayo ni kubwa yenye umuhimu mkubwa, ijapokuwa ni wachache wanaoona umuhimu wa barnamiji hii na vile vile kuiona kuwa ni mahali pa kukaa tustafidi kutokamana na yale mazuri yaliyopangwa kuhusiana na maelezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuanzia muhadhara wale ulioanza mpaka huu ambao tuko nao mpaka ambao tutafunga muhadhara wa mwisho. Kwa hakika hili ni jambo ambalo ni kubwa, na kila aliyezungumza Amejitahidi kwa ajili ya kufikisha kile ambacho anaweza kukifikisha kwa ajili ya kuyatekeleza yale ambayo yamo katika sira ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama leo nimepangiwa muhadhara huu, muhadhara ambao ni mzito kwangu mimi kwa sababu ni muhadhara unaohitaji maalumati ya kutosha, muhadhara ambao unahitaji mtu mwenye elimu ya kutosha, muhadhara ambao unaohitaji silaha kubwa za kutosha. Lakini mwenye silaha na mwenye elimu kama hiyo hayuko. Lakini tumeambiwa fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, kama hamkupata maji basi tayamamuni na mtanga mzuri. Angalau huenda ikawa tukatumia wakati kama huu kwa kile ambacho tumekiweza kukikusanya kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe ndiyo sababu ya kutufungulia maarifa yetu na vile vile kutujaza fahamu na elimu, kuieleza yale yanayomhusu yeye kwa njia ambayo ni yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu na yeye mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhadhara wetu wa leo unwani yake ni tangamano la mtume na wake zake. Tangamano la mtume na wake zake. Na tangamano hili ndiyo ambalo tutalielezea, kwa sababu tunapozungumzia tangamano ni kwamba tuelezea kuwa mtume ameoa na kuoa kwa mtume baadaye aliishi namna gani. Lakini kabla hatujakwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, sharaa Allahu ta'ala ziwaja libakai nawi linsani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeshariisha kwa kuweka aziwaji, ndoa, libakai nawi linsani, kwa kubakia ule sampuli ya binadamu. Binadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba mmoja, baba yetu Adamu alayhi salatu wassalam, kwa nguvu zake moja kwa moja kutoka kwenye material ya kipekee, kutoka kwenye udongo. Alipomuumba akampa mwenzake na akajalia kupitia huyo mwenzake itapatikana tanasul. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameweka ndoa kwa kubakia kile kizazi cha binadamu. Wa azzaza min rawabitihi wa arkani, Mwenyezi Mungu akaweka utukufu wa fungamano na nguzo za kupatikana hao wanadamu. Wa ahata al-usra, na Mwenyezi Mungu akazungusha ile, akaizunguka al-usra, familia ya kibinadamu, bisiyaji muqaddasin min at-takrimi wa takdir, akaweka fungamano lenye kutukuzwa na lililokadiriwa. Wa aqama alhayata baina zawjaini, na Mwenyezi Mungu akasimamisha uhai baina ya watu wawili ambao ni mbea mbili, yani mwanamume na mwanamke, ala asasi tafahumi. Watu hao ambao Mwenyezi Mungu amewafungamanishia maisha, amewaweka ala asasi tafahumi, juu ya misingi ya kufahamiana, wataawuni, na kusaidiana, walmahabba, na mahaba baina yao, walmawadda, na mapenzi yapatikane baina yao. Hili ndio fungamano ambalo Mwenyezi Mungu amelijenga baina ya wanadamu, liwepo na fungamano hili Ndiyo lengo la kizazi kiongezeke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilitaja akasema, ya ayuhannas, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, alladhi, ambaye kwamba khalaqakum, amewaumbeni nyinyi, min nafsin wahida, kutokamana na nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha, akaumba kutokamana na hiyo nafsi moja, zawjaha, mke wake, wabatha minhuma, na akaeneza kutokamana na hizo nafsi mbili, rijalan kathiran wa nisaa, wanaume wengi na wanawake. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, mcheni Mwenyezi Mungu ambaye mwaulizana kuhusu yeye, wal arham, na kizazi. Inna Allaha kana alaikum raqiba, hakika Mwenyezi Mungu awe juu yenu raqiban, ni mwenye kupeleleza. Na Mwenyezi Mungu akasema, wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake na miujiza yake na utukufu wake, an khalaqa lakum, ni kuwaumbia nyinyi, min anfusikum, kutokamana na nafsi zenu, azwajan, wake, litaskunu ilaiha, ili nyinyi mupate utulivu kwa wao. Wajala bainakum, na akajalia baina yenu nyinyi mawaddatan, mapenzi, wa rahmatan, na rahma na sikitiko. Inna fi dhalika, hakika katika hilo, la ayatin, kuna alama nyingi, liqaumin yatafakarun, kwa wale watu ambao ni wenye kufikiria. Hatuzungumzii ndoa za watu wa kawaida, hatuzungumzii maisha ya ndoa ya Waislamu wa kawaida. Mada yetu twazungumzia fungamano la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama na wake zake. Lakini imebidi tutangulize hizi aya kwa sababu katika kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza kuhusiana kuwa alituumbia wake ili tupate utulivu. Kanuni hii iko mpaka kwa mitume wake. Mitume wake wote walioa isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia. Ndiyo Mtume salama alipokuwa akiitaja ndoa alisema annikahu sunnati wa sunnatul anbiya, ndoa ni suna yangu na ni suna ya manabii. Bimaana kuwa mitume walikuwa kwenye maisha ya ndoa. Sasa muhadhara wetu ni kuhusiana na suala kama hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wanawake wangapi? Na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aoe idadi hiyo? Alafu tukimaliza, Mtume alioa, na kwa nini alioa idadi hiyo? Je, alitangamana nao vipi wanawake hao? Ikiwa leo mimi na wewe mke mmoja twashindwa kuishi naye inavyotakikana, wale walio na wake wawili wakawa wanatekeleza haki zao, masha Allah, Mwenyezi Mungu awazidishie na azidi kuwaweka katika hali hiyo njema. Lakini kuna wale ambao mke ni mmoja tayari kuna matatizo kibao kuhusiana na huyo mke mmoja. Kuna wale ambao wamejaribu kusonga mbele wake wawili, kesi haziishi. Na hakadha na yale ambayo yanaendelea katika majumba ya Waislamu. Ili tuyatibu haya, inabidi tumwangalie huyu mtume Aliyeoa wanawake wengi aliishi nao namna gani? Ili tuyapate yale ya Mtume kuoa wanawake wengi, kwanza tuingilie masala ya wale ambao walimshangaa Mtume kwa kuoa wanawake zaidi ya ile idadi iliyotajwa kwenye Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa upande wa Waislamu wengine Mwenyezi Mungu aliwahalalishia wake wanne. Mtume alizidisha idadi na ikawa kwa baadhi ya adaul Islam wakalichukua hilo ni paku, ni doa la kulitumia kumwelezea Mtume vibaya. Wakawa wanalizungumzia hili kwa njia ambayo ni mbovu, wakasahau kuna mitume walioa hata zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya wanawake. Wakawa wao wakalichukua hili ni kombora la kumchafua Mtume jina lake, wakaona wao wanaweza wakamharibia Mtume sifa, lakini kumbe ni kujisumbua, wala hawawezi wakaondosha chochote katika adhama na sifa nzuri na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innahum yaqulun, wao walikuwa wakisema, lakad kana Muhammadun, hakika alikuwa Muhammad rajulan shahawaniyan, mtu ambaye ni mwenye matamanio, yasiru waraa shahawatihi, anaenda nyuma ya matamanio yake, anayevutwa na matamanio yake, wa maladhatihi, na yale ladha zake, matakwa yake ya kimatamanio. Wayamshi ma hawahu, anaenda na hawa yake ya nafsi. Lam yaktafi bizaujatin wahida, Muhammad hakutosheka na mke mmoja, au biarba'in, au wanawake wanne, kama aujaba ala atba'ihi, kama vile alivyowawekea wafuasi wake. Bal addada zawjat, bali yeye alipanga wanawake wengi. Fatazawaja 10 niswa, akaoa wanawake 10 au yazidi au zaidi. Sairan maa shahawa, kwa kuenda na matamanio, wa mailan ma'al hawa, na kwa kuenda na hawa ya nafsi yake. Hayo ndiyo madai ya kwanza. Na vile vile wakasema farqun kabirun, tofauti kubwa, wa adhimun, na kubwa, baina Isa, baina ya Isa wa baina Muhammadin, na baina ya Muhammad. Farqun ni tofauti, baina man yughalibu hawahu, baina yule ambaye ameishinda au anashinda matamanio yake, wayujahidu nafsahu, na yule ambaye anapambana na nafsi yake, ka Isa bin Maryam, kama Isa bin Maryam, wa baina man yasiru, na baina yule ambaye anaenda maa hawahu, pamoja na matamanio yake, wayajri waraa shahawatihi, na anatembea nyuma ya matamanio yake, ka Muhammadin, kama Muhammad. Hayo ndiyo madai ambayo watu walimuona mtume anayo, eti kwa sababu mtume alioa wanawake 11. Uislamu haukuacha madai haya yachafue akili za Waislamu wala kuchafua akili za walimwengu. Kwa mtu yoyote mpaka asiyekuwa Muislamu Ikiwa yeye atakaa azingatie, ataona sababu njema za mtume kuoa wanawake wale, si kwa sababu ya matamanio, si kwa sababu ya hawa, wala hapelekwi na hawa ya nafsi yake, bali hakuna mwenye kumiliki nafsi yake kama yeye. Ulama walijibu madai kama haya, wakasema ma kana sayyiduna Muhammadun alayhi salatu wassalam rajulan shahawaniya, hakuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu wa matamanio. Innama kana nabiyan insaniya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume mwanadamu. Tazawaja, alioa, kama yatazawaju albashar, kama vile ambavyo wanadamu wote walivyopewa haki ya kuoa, na mtume alioa. Liyakuna qudwatan lahu, ili iwe kiigizo kwa wanadamu wengine kuwa wao pia wafaa waowe. Fi suluki tariq, iwe ni kiigizo kwa wanadamu wote katika kuifuata njia ya mtume asawii iliyokuwa ya kisawasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, sema e Muhammad, mimi ni wanadamu mfano wenu. Maana wanadamu mfano wenu sio binadamu kama nyinyi. Binadamu mfano wenu kihaia ya kimaumbile ni kama nyinyi. Kuna hali zingine ambazo za kibinadamu ambazo hawa mitume walikuwa wanazo, kama kula, kama kunywa, kama kuoa, kama kulala. Hiyo katika tauhidi inaitwa aljaizu fi haqi rusuli alayhimu salatu wassalam. Aljaiz, yale mambo ambayo ni jaiz yenye kufaa katika haki za mitume, kwa sababu wale mitume ni binadamu, wanayo mambo yale ambayo wanaoyafanya kama wanadamu wengine. Wanadamu wote hula na mitume nao hula, wanadamu wote hunywa na mitume nao hunywa, wanadamu hulala na mitume nao hulala, wanadamu huoa na mitume nao wameoa, na wanadamu huwa na maradhi, huugua na mitume nao wameugua, isipokuwa maradhi yao ni maradhi ambayo hayawapelekei upungufu na aibu katika zile daraja zao walizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika ubinadamu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hili suala la kuoa, pia naye ameoa. Na Qur'ani ilithibitisha kwa mitume wote Mwenyezi Mungu aliposema, walaqad arsalna rusulan min qablik, e Muhammad, hakika tumewatuma mitume kabla yako wewe, waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, na tukawajalia mitume wa Mwenyezi Mungu waliopita azwajan, tukawajalia wakawa wanawake zao, wa dhurriya, na wakawa wana familia zao. Huu ni ubinadamu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akaja akaoa, akawa ana wake zake na akawa na familia yake, maana yake akawa na watoto kutokamana na wale wanawake zake, ijapokuwa ni baadhi waliomzalia. Hii ndiyo hali ya Qur'ani iliyothibitisha ndoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suala, lakini je, Ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapanga hawa wanawake kwa njia ya matamanio, wanawake 11? Na kama si hivyo, sababu ni nini? Wanavyuoni walitoa sababu mbili kubwa, wakasema lam yuaddid rasul alkarim alayhi salatu wassalam zawjatihi, Mtume alioa wanawake wengi kweli, lakini hakuwa wale wanawake kwa ajili ya kujitosheleza kimatamanio yake. Hakuwa wale wanawake kwa ajili ya kujitosheleza kimatamanio yake. Na wakataja sababu mbili, na hizo sababu mbili za tosha. Sababu ya kwanza, lam yuaddid rasul alkarim alayhi salatu wassalamu zawjatihi, Mtume hakuoa wake wengi illa baada bulughihi sinna shaykhuha, isipokuwa alipokuwa na miaka ya uzee, ay baada anjawaza min al-umri al-50, baada ya Mtume kufikisha miaka 50 na kuzidi, na Mtume ndio hapo alioa wanawake wengi. Mtume wakati alipokuwa ni kijana mdogo, wakati ule wa thauranu shahwa, wakati wa joto la matamanio, damu iko moto yaenda mbio, Mtume wakati ule hakuoa. Aliishi miaka yake ya kubalighi mpaka miaka 25. Tena kuoa kwake aja kuoa mama mzee wa miaka 40. Ingekuwa huyu mtu yataka kutosheleza matamanio, asingekimbilia mama wa miaka 40 aoe. Angetafuta mwanamke ambaye ni mchanga, mwenye kuendeana na nguvu zake za ujana. Imagine barobaro wa miaka 25 aoe. Barobaro wa miaka 25, wewe utamchagulia mwanamke wa aina gani? Utamtafutilia binti ambaye mwenye umri wa kuendeana na yeye, awe chini yake kiumri, ikiwezekana ndio bora zaidi, sio mwenye kumzidi yeye. Na ikiwa basi atakuwa mkubwa, labda wewe wamelingana, na vijana wengi pia hawapendi namna hii, ati yeye ana miaka 25 na mke naye ana miaka 25, wewe atazeeka ataniacha bado kijana. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, yeye Mtume alioa mke wake wa kwanza mama mtu mzima, na kwa sababu Mtume hakuoa yule mwanamke kwa kujitosheleza kimatamanio, alibakia na yule mama wa miaka 40 na hakumuolea mpaka alipofariki Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha. Mtume alibakia naye. Leo tuangalie vijana ambao saa nyingine huangukia wakapata bahati ya kuoa wanawake kama Khadija. Khadija alikuwa dhatu tharwatin wa malin wa sharaf, ni mwanamke aliyekuwa na mali, aliyekuwa na utajiri. Kuna wanawake wa vijana huja wakapendwa na wanawake wenye mali zao, lakini hawawi waaminifu, kwa sababu atafuta mahali pa kujitosheleza kimatamanio. Huyu ni mama mzima amechoka, haendeani na spidi yake, haendeani na nguvu za hali yake ya matamanio. Utampata kijana yule anaweza akakosa uaminifu kwa huyu mama. Kama hataoa haraka, basi atakuwa na zile lugha za leo chafu, mpango wa kando. Atakuwa yeye ana vimada wengine wa kando ambao wanakula senti za huyu huyu mama, yeye anazichukua enda kuenjoy na mabinti wengine wadogo.
Na yule mama ajifanya bado yuko naye. Lakini Mtume salama akiwa na miaka 25, kabla hapo hakuoa, na wakati huo ndio wakati wa damu iliyo moto. Alafu Mtume alibakia na huyo mama wa miaka 40 mpaka akazaa naye watoto wale wote aliozaa nao, watoto 6, akaishi naye miaka zaidi ya 15, wakawa wameishi miaka kadhaa mingi. Mtume salama ndio alipokufa mama Khadija, ndio hapo alikuja akaoa mwanamke, wanawake wengine sasa kwa kufuatana. Kwa hivyo hii ndio sababu ya kwanza kwamba Mtume salama kuoa kwake alioa baada umri wa miaka 50. Thaniyan, jamiu zawjatihi tahirat, wake za Mtume wote sayyibatun, ni wake wakuu, aramil, wajane, maada Sayyida Aisha, wanawake ambao ni wakuu waliolewa na waume zao, maada Sayyida Aisha, isipokuwa mama Aisha radhiyallahu anha wa radhiyallahu anhunna. Fahiya bikrun, ye peke yake alikuwa ndio bikra. Falau kana almurad, kwa hivyo ingekuwa mapendeleo ya Mtume mina ziwaj, kutokamana na kule kuoa, aljaru waraa shahwa, ingekuwa yeye Mtume yataka kuoa kwa ajili ya kujitosheleza matamanio ya nafsi yake, au asairu ma'al hawa, au kwenda na matamanio ya nafsi yake, au mujarradu istimtaa, au ingekuwa Mtume wataka kujistarehesha na wanawake wengi, bin nisa la tazawaja fi sinni shababi, basi Mtume angeoa katika ule umri wa ujana sana, la fi sinni shaykhuha, alafu Mtume asingeoa katika ule umri wa uzee ndio apanga wanawake wengi. Wala tazawaja al-abkara shabati, na Mtume angeoa wasichana wengi wadogo wadogo, wakati ule yeye ndiye yuko na matamanio mengi. Lal aramil almusinnat, asingewapanga wanawake watu wazima waliofiliwa na waume zao eti ndio awakusanya kusanya. Kwani yeye alishindwa na ujanja kuwapata hao mabinti wazuri wazuri wadogo wadogo, ikiwa hao hao wanawake washazisikia sifa za Mtume akisifiwa, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid nisau khuliqta mubarra'an min kulli aibin fakaannama kad khuliqta kama tasha. Ni mwanamke gani anaweza akamwacha mwanamume kama huyu? Mwanamume very very handsome, binti mdogo aache mwanamume handsome namna hii, lau atamwendea. Lakini Mtume salama hakuwa na mpango ya kuoa wanawake kwa ajili ya kujistarehesha, hakuwa na mpango wa kuoa wanawake kwa ajili ya kushibisha nafsi yake. Ikawa Bwana Mtume salama alikuwa ni mwenye kuoa kwa ajili ya malengo. Angalia, wakati mmoja sahaba wake Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika uso wake kuna athari ya manukato. Manukato maana yake mtu akioa alafu akishatoka kule nyumbani kuna vitu fulani huwa atoka navyo. Ukiwa wewe umeshumiwa shumiwa, basi zile rangi za mdomo hubakia kwenye mashavu, zile harufu zingine zile za maudi na mayasmini na nini na nini na vilua zitakuwa ambazo utatoka nazo tu, kwa sababu ukishaingia kutoa mkono, ukitoka wewe lazima hautoi mkono tu ukatoka, kuna vingine hufanyika. Wacha siku hizi watu huingia kutoa mkono fujo tu pale pale, huwezi kufanya chochote. Pelekwa na mabeste wako pale, nani ankwambia kile kijirumu cha kutoa mkono waenda na mabeste wako?
Ubesti atakana uishie mlangoni, kwenye ile rumu ukilishwa lishwa peke yako, yale yafaa ufanyie peke yako, lakini wale mabesti huingia pamoja. Yale mambo ni bida tumezizua sisi wenyewe, lakini zama za Bwana Mtume saa salama ilikuwa si kwamba hakuna rafiki wa yule bwana harusi. Marafiki wa bwana harusi wako wampeleka mpaka mlangoni, ha, huko bwana, shughuli yako huko haituhusu tena. Wewe ingia kule, enda kumwona mtoto wa watu bwana. Katika hali kama hiyo, Jabir bin Abdullah alipotoka kutoka kwa yule mke wake, alikuja ana athari ya manukato na kunukia na neema kwenye uso, yaonekana kwamba huyu kuna neema fulani nzuri juu yake. Mtume saa salam akamjua, akamuuliza, hal tazawajta ya Jabir, hal tazawajta, umeoa? Qala naam. Jabir bin Abdullah akamwambia, ya Rasulullah, nimeoa ndiyo, na huku achekacheka. Mtume akamuuliza swali lingine, qal bikran am sayyiban, je, umeoa mwanamwali au mke mkuu? Qal, Jabir bin Abdullah akampa jibu la kumvunja moyo Mtume, akamwambia bal sayyiban ya Rasulullah, ya Rasulullah, nimeoa mke mkuu. Qala la, Mtume akamwambia salawatullahi wasalamuhu alayhi, fahalla bikran, kwa nini hukuoa bikra? Tulaibuha wa tulaibuka, bikra ambaye ungekuwa wewe waweza ukacheza cheza naye, watulaibuka, naye akacheza cheza na wewe. Angalia Mtume anavyosifu msichana mdogo kwamba kwa nini hukuoa bikra, na anayemwambia ni sahaba ambaye si mtu mzima, ni kijana. Jabir bin Abdullah bado ana umri wa ujana. Alipooa Mtume alimuuliza, ingekuwa swali hilo aulizwa mtu mzima, mzee wa miaka 50 60 aliyeoa, Mtume asingemuuliza swali hili. Alimuuliza Jabir kwa sababu Jabir mahali pake atakana aowe mwanamke ambaye analaikiana na hali yake, na huyo binti yatakana awe ni binti ambaye ni bikra. Akamwambia, fahalla bikran, kwa nini hukuoa bikra? Tulaibuha wa tulaibuka, ukateza naye naye akateza na wewe. Waarabu wanaita almulaaba, wanasema kabla wewe ya kulala na mke wako yatakana muwe na mulaaba, michezo michezo, mcheze kidogo. Kwa hivyo tulaibuha wa tulaibuka watulahikuha watulahiku, na hukuoa bikra ambaye utamchekesha naye atakuchekesha. Haya ni maneno wanavyuoni wakatumia, kama huyu Mtume kama yeye anajua haya kwa huyu binti mdogo, anamwambia sahaba wake, na yeye alioa wanawake wengi, na hao wanawake wote alioa ni wake wakuu isipokuwa mama Aisha peke yake. Kwa nini hakuoa wanawake hao ili acheze nao, ainjoi nao, afanyeje? Kwa sababu Mtume hakuoa kwa sababu ya matamanio. Sasa kama Mtume hakuoa kwa sababu ya matamanio, Mtume ameoa kwa sababu ya hikma za kidini, na wanavyuoni wakazitaja zile hikma. Mtume alioa wanawake wake wote 11 kwa hikma nne. Hikma zenyewe wakazitaja kuwa Mtume alioa kwa alhikmatu taalimiya, hikma ya kitaalimu. Alioa kwa ajili ya elimu ifike kwa wanawake na umma wa Kiislamu. Alioa kwa hikma ya atashriia, hikma za kisheria, kwa ajili ya kulifanya jambo la kisheria lipite na kueleza. Haya ni muhadhara wake na ni maudhui yake kando.
Mtume alioa kwa hikma ya al-ijtimaiya, na Mtume alioa kwa hikma asiyasia. Hizi zote ni hikma ambazo Mtume salama alioa. Kwa sababu Mtume kuoa kwake wale wanawake wote hakuoa kwa malengo yake yeye mwenyewe ya kujitosheleza nafsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaieleza ndoa yake na akaonyesha radhi yake Mwenyezi Mungu juu za zile ndoa za Mtume Muhammad sallallahu zote. Mwenyezi Mungu anasema nini? Ya ayuhan nabiyyu, e mtume mtukufu wa daraja, inna ahlalna laka azwajak, hakika yetu sisi ahlalna laka azwajak, tumekuhalalishia wewe wake zako, allati, ambao kwamba ataita ujurahunna, umewapa ujira wao, yani mahari yao, wama malakat yaminuk, na yule mwanamke ambayo umemiliki mkono wako, yani wale ambao ni watumwa. Mimma afaa Allahu alaik, na wale ambao Mwenyezi Mungu amekuletea juu yako. Wa banati ammik, na mabinti wa ami zako utakaowapenda. Wa banati ammatik, na mabinti ya shangazi zako. Wa banati khalik, na mabinti wa wajomba zako. Wa banati khalatik, na mabinti ya khalati zako. Allati hajarna ma'ak, ambao wamegura pamoja na wewe. Wa mraatan mu'minatan, na mwanamke mu'min, in wahabat nafsaha linnabii, ambaye ameitoa zawadi nafsi yake kwa mtume amuoe. In arada nabiyu an yastankihaha, akitaka mtume kumuoa. Khalisatan lak, hilo ni special kwako wewe. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafunga wake wote 11 wa mtume kwamba hao wake zako wote Mwenyezi Mungu amekuhalalishia, na hao ni special kwako wewe, khalisatan laka min duni lmuminin, wasiokuwa waumini. Yani sisi haturuhusiwi kufika ile idadi ya mtume. Kad alimna ma faralna alaihim, alafu Mwenyezi Mungu asema tumejua yale tuliwafaradhia hao juu yao. Yani sisi Mwenyezi Mungu anasema tumejua tuliwafaradhia. Sisi tumefaradhiwa nini? Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Hiyo ndio faradhi yenu mliofaradhiwa. Fi azwajihim, katika wake zao, wama malakat aimanuhum, na wale ambao imemiliki pia mikono yao, likaila yakuna alaika haraj, ili isiwe uzito kwako wewe juu yako. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa msamaha, tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye rehema kubwa. Ndugu zangu Waislamu, wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hao wametajwa kwenye Qur'ani, na kwa kutajwa namna hiyo katika hizo aya tulizozisoma ni kuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa radhi na kuoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wale wake wote, kwa sababu hajawaoa kwa ajili ya kukidhi matamanio yake wala kwa haja za nafsi zake. Lakini ndugu zangu Waislamu, kuwa mke wa Mtume si jambo moja rahisi wala si jambo dogo ambalo ni jambo la kufurahikiwa au jambo rahisi la kuona tu wale walikuwa na raha wameolewa na Mtume, kwa sababu wale walioelewa na Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaweka kwenye mizani tofauti na wanawake wote dunia nzima, na Mwenyezi Mungu aliwekea kanuni na sheria na nidhamu ambazo ni lazima wazifuate ili wao waipate daraja kama vile wanavyoitwa ummahatul mu'minin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaeleza wake za Mtume akiwahutubu, baada ya Mungu kueleza kwamba amemhalalishia hao wake zake wote, Mwenyezi Mungu akawahutubia wale wanawake akawaambia, ya nisaa nabii, enyi wake wa Mtume, man yati minkunna bifahisha, mumepata bahati ya kuolewa na Mtume, lakini yeyote mwenye kuja na uchafu kutokamana na nyinyi, mubayina, ulio wazi, yudhaaf laha aladhab, basi atapatiwa adhabu marudufu dhaifaini, mara mbili ya mwanamke mwingine. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na hilo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo lepesi sana. Alafu Mungu akasema, waman yaqnut minkunna lillahi, lakini yule mwenye kunyenyekea kutokamana na nyinyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wa rasulihi, na mtume wake, wa ta'mal saliha, na akatenda mema, nutiha ajraha marratain, basi pia tutampa ujira wake mara mbili. Wa atadna laha rizqan karima, na tumemwandalia yeye riziki tukufu. Na riziki tukufu ni kuwa yeye atakuwa ummul mu'minina fi dunya, na vile vile atabakia ummul mu'minina fil akhirah. Atabakia yeye ni mke wa mtume duniani na ni mke wa mtume kesho akhira. Mwenyezi Mungu akawaambia, ya nisaa nabii, enyi wake za mtume, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si kama mwanamke yoyote. Initakaitunna, ikiwa nyinyi mtamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala takhla'na bilqawl, mkizungumza msilegezelegeze maneno. Fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, ili yule mtu ambaye ana maradhi kwenye moyo wake akaanza kuingia tamaa, mbona huyu analegezea sauti? Mkaze maneno yenu ikiwa mwazungumza na mtu ambaye ni ajnabii. Wa qulna qawlan ma'rufa, na mkisema mseme maneno ambayo ni mema. Wakarna fi buyutikunna, enyi wake za mtume mkae kwenye majumba yenu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, msijipambe mapambo ya kijahilia. Wa aqimna swalata, simamisheni swala. Wa atina zakata, na mutoe zaka. Wa atina Allaha wa rasula, mtuini Mungu na mtume. Innama yuridu Allah, hakika anataka Mwenyezi Mungu, liyudhhiba ankum rijsa, kuondoshea nyinyi uchafu, ahla albayt, enyi watu wa nyumba ya mtume. Wayutahhirakum tathira, na Mwenyezi Mungu ataka kuwatahirisha nyinyi. Alafu Mungu akawaambia, wadhkurna, na mkumbuke, ma yutla fi buyutikunna, yale mambo ambayo yasoma kwenye majumba yenu, min ayatillah, muyakumbuke, muyahifadhi, musome yale mambo yanayosoma katika majumba yenu, kwa sababu aya za Mwenyezi Mungu zashuka katika baadhi ya nyumba za wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata kama zikishuka nje, Mtume huenda nazo kwa wake zake akawafundisha pia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawaambia, hamkuolewa na Mtume tu bure, msome kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillah, mkumbuke zile aya zinazosomwa katika majumba yenu kutokamana na aya za Mwenyezi Mungu. Aya hizo za Mwenyezi Mungu zasomwa na nani? Na Mtume. Mtume ni nani? Mume wao. Walhikma, na hikma. Hikma ni nini? Ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kana latifan khabira, awe ni mpole, khabiran, tena mwenye habari zote. Hawa ndio wakeze mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa aya hii tumepata moja katika zile hikam zilizozungumziwa, alhikmatu taalimiya, imetajwa wazi wazi. Mwenyezi Mungu anawaambia msome, mkumbuke zile aya zinazosomwa, maana yake wachukue nini?
Kwa ajili hii na sisi leo twamuuliza Mama Aisha, Mama Aisha, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitangamana vipi na nyinyi? Sasa Mama Aisha atusumulia, ambayo ndiyo mada yetu ya leo tuliyopangwa katika huu muhadhara, muamala wa Mtume na wake zake. Mama Aisha radhiallahu anha anamsifu Mtume ambaye ni mume wake, anasema khairul azwaji wa altafuhum. Kabla hajaelezea tangamano la Mtume, anaanza kuelezea maneno haya, anasema khairul azwaji, Mtume ni bora ya waume wote, Mtume ni bora ya waume wote, wa altafuhum, na Mtume ndiye mpole wa wanaume wote. Hakan kana sallallahu alaihi wasallam khairal azwaji wa altafuhum. Ni kweli Mtume salama alikuwa ndiye bora waume, alikuwa ndiye mpole wenu. Ndio maana Mtume akasema katika hadithi, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni ule mbora wenu kwa mke wake, anaishi kwa mke wake kwa njia ambayo ni nzuri, ameamiliana kwa mke wake kwa njia inayotakikana. Akasema wa ana khairukum linisai, na mimi ndiye mbora wenu kwa wake zangu. Wawasafat lana Sayyida Aisha fi ahaditha kathira, Mama Aisha akatusifia kuhusiana na ubora wa Bwana Mtume salama, husna muamalati nabii salama lahunna, uzuri wa Mtume aliyoamiliana nao, wa lutfahu bihinna, na upole aliyokuwa nao kwa wake yeye Mtume. Na tutataja baadhi ya mambo na mambo yenyewe yatakuwa nukta zisizopungua 6 peke yake kwa sababu ya wakati. Jambo la kwanza, yataka tujue kwamba Mama Aisha ndiye msichana mdogo sana kuolewa na Mtume. Mtume alimuoa Mama Aisha akiwa ana miaka 9. Katika riwaya alikuwa na miaka 7 wakati wa Maka, lakini Mtume alimwachaacha akawa yuishi naye akiwa Mama Aisha ana miaka 9. Ndio aliingia kwenye nyumba ya Mtume kama mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msichana wa miaka 9. Sasa tunaanza muamala wa Mtume kwanza na huyu mtoto mdogo. Wewe uowe kasichana kadogo, utakwenda nacho namna gani? Kasichana ambacho bado kataka kucheza na mchanga, kataka kucheza na vifuvu, kataka kucheza ile mchezo wa leo wanaosema watoto wa kike kimama, yani kupikapika vitu kiurongo urongo, kutengeneza kijumba, yani vitu vile ambavyo wasichana wadogo hucheza. Na Mama Aisha aliolewa, bado yeye ana marafiki zake watoto wadogo kama yeye ambao hawajaolewa hucheza na yeye, na saa nyingine hujisahau akatoka nje acheza naye, akimuona Mtume huko anakimbia anarudi nyumbani. Kumbe mimi ni mke wa mtu, akarudi nyumbani. Sasa tuanzie hapa. Mama Aisha alituelezea kadhia hii, marra maana kaifa qaddara sallallahu alaihi wasallam hadathata sinni sayyida, namna gani Mtume sallallahu alivyoweza kuenda na ule umri mdogo wa Mama Aisha radhiallahu anha, wa hajataha ila laibi, na kujua kuwa huyu mke wangu anahitaji kucheza. Wewe uowe, mfano sheria iwe yaturuhusu, sheria turuhusu, lakini kiserikali haturuhusiwi. Sheria yaruhusu binti akibalighi aolewe. Wewe leo uowe binti wa miaka 12 tu, ulimwengu mzima utapiga kelele, oh, msichana mdogo wa kumzaa yeye bwana, binti wake akuzaa yule amemuoa. Sheria ya Kiislamu yaruhusu aolewe.
Mfano, binti hasomi na amebalighi na imepelekwa posa, binti huyo kuolewa yafaa au haifai? Sasa leo sheria, utakuta kwamba sheria, nguvu za serikali zitakuja kwako, kwa nini umuoe binti huyo wa miaka 14, lakini binti huyo huyo wa miaka 12, 13, ikawa yeye akacheza mchezo fulani, jamaa akampatika mimba kule nje, halionekani kosa. Tuambiwa tuwaacheni wasome kwanza, tuzuie hawa watoto wadogo wasizae kabla hawajamaliza masomo yao. Ikiwa dharura ni masomo, wasizae, sio kuwatetea kuwa wamepata mimba, lakini tuwaache wasome. Tuangalie namna gani hawa watoto hawatapata mimba wakati wao wanasoma. Na huyo ambaye hasomi, ikiwa atapata kheri ya ndoa, si vibaya kuolewa, kwa sababu akikaa pale nyumbani ikawa yeye akapata mtu akamtezea akamtia mimba, kuolewa na kutiwa mimba bila mwanamume wa kumuoa kwa njia ya haramu ni lipi la hasara? Hapa ni mambo ambayo kisheria yataka yazingatiwe. Kwa hivyo katika hali kama hii, Mama Aisha akawa yeye ameolewa akiwa ni msichana mdogo, na ikawa katika hali kama ile Mtume salama alifahamu huyu kwa umri wake ni lazima niende naye kwa hali aliyoko nayo, kwa hali ya udogo alionao, na hali yake ya udogo atahitaji kuteza. Mtume salama humwacha, na saa nyingine Mtume salama humkusanyia wale marafiki zake, yulaibnaha, wakacheza naye, huwaita haswa. Mtume ashawajua mpaka marafiki zake, fulani ni rafiki ya mke wangu Aisha, fulani marafiki yake Aisha, huwaleta pale nyumbani, nyumba ikaja kelele, wacheza na mke wake. Ingekuwa ni leo wewe umeoa kasichana kadogo kama haka, ukaona amejaza visichana pale vya cheza, hey, tokeni hapo, sitaki fujo, hamjui huyu ni mke wa mtu, nendeni majumbani kwenu. Lakini Mtume mwenyewe huwakusanya wale watoto wadogo rika la Aisha, wakaja wakacheza naye ndani ya nyumba. Hiyo ni sehemu ya kwanza Mama Aisha ametuthibitishia. Vile vile akatoa ishara nyingine kwamba Mtume salama alikuwa akimruhusu kumwekea kichwa chake, akamwekelea kichwa chake kwenye bega, huku Mama Aisha akimtegemea Mtume salama, wa hiya khalfahu mustatira, na hali ya kuwa amejistiri na Mtume kidogo, litandhura ila al-ahbashi, akiwaangalia mahabasha, yalabuna bihirabihim fil masjid, wakicheza kwa panga zao katika msikiti. Qalat sayyida, akasema Mama Aisha, wa kana yauma Eid, ikawa ni siku ya Eid, yalabu as-sudanu bidiraqi walhirabi, fa imma sa'alat an-nabiyya wa imma qala tashtahin tandurin, faqultu na'am. Ikawa wakati wa Eid al-Adha umetokea wale mahabasha wacheza kwenye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii nao ni maudhui mengine, wale ambao wana matatizo na sisi kukusanyika msikitini tukapiga kwari, tukatoa kasida, tukasoma maulidi, wakawa wamejiona kubwa. Watu wamepiga dori ndani ya msikiti, waimba nyimbo za sharaha, wacheza na panga zao wakirukaruka. Sita swala wakati huo Mtume hakuambia tokeni nje ya msikiti, kawanda hamlioni hilo, kwa nini fujo ndani ya msikiti?
Mtume anamwambia Aisha, ndoo one, ndoo. Anamwambia Aisha, wataka kuangalia? Aisha asema naam ya Rasulullah. Aisha anakuja kumwelekea Mtume kichwa chake juu ya bega, anaangalia. Mama Aisha anasema naangalia mpaka nachoka mwenyewe, na huku Mtume akiwasijisha wale mahabasha ndani ya msikiti akiwaambia, dunakum ya bani arfida, dunakum ya bani arfida, endeleeni kuteza. Badala ya kuambia acheni, anaambia endeleeni. Hata idha malalt qala hasbuki, mpaka Aisha anapochoka kusema ha basi tosha. Hawaambii basi mke wangu basi ashamaliza kuangalia, basi na nyinyi mtezo kule msikitini waendelea. Aisha amechoka, aenda kupumzika. Hii ni kuonyesha muamala wa kwanza, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akenda na huyu binti mdogo akimshibisha mpaka katika matezo, kuangalia mitezo ya maswahaba wakicheza ndani ya msikiti. Ingekuwa leo Mtume angefufuka na maulidi yaendelea na mama Aisha yuko, basi angeangalia zefe na Mtume amemstiri angalia zefe. Naam, hii ndio hali ilivyo, kwa sababu zile sherehe ziko ndani ya msikiti na Mtume salama hakuzizuia, bali alimwonyesha mke wake kama wataka njoo angalie, na akaangalia bila kuwazuia wale wala bila kulikema lile lililokuwa likiendelea msikitini. Na hiyo ni maudhui mengine. Katika suala lingine, Mtume salama alikuwa akipenda kufanya mzaha na wake zake. Alikuwa akipenda kufanya mzaha na wake zake na alikuwa akiwachekesha. Mama Aisha asema, siku moja mimi nimepika mkate nikenda nao kwa Mtume, na Mtume ilikuwa yuko kwa mwenzake Sauda bintu Zamaa. Alikuwa yuko kwa Sauda bintu Zamaa. Huyu Sauda alikuwa ndiye mama mtu mzima, ndiye alikuwa akimgawanyia mama Aisha siku. Siku yake alikuwa akimpa Aisha saa nyingine, ya Rasulullah, siku yangu nampa zawadi Aisha, kwa sababu Mtume anajua Aisha yapendwa sana, Mtume ampenda sana, kuna kitu kimezidi kwa Aisha. Sasa ikawa alipoingia na ule mkate, wake zote wa Mtume alikuwa ana tabia, mtu akipika chakula kizuri, hata kama Mtume yuko kwa mke wake mwingine, walikuwa akipeleka. Hilo lilikuwa limeruhusiwa. Hebu wake za leo wa leo wafanye hivi. Yeye ametengeneza mkate wa mayai na yule mwenzake na si siku yake, alafu kisahani kiende kule, kitavunja kisahani na mkate utatupwa nje. Sasa ikawa alipeleka ule mkate, alipoingia na mashallah Aisha na Sauda walikuwa waelewana sana, ilibidi wakae pale. Akamletea Mtume, ambaye Rasulullah, ameleta hii tule. Akaambia na Sauda ale. Sauda, Saida tuna Sauda akakataa, akasema ala, mimi sitaki kula. Akaambia utakula au nitakupaka huu mkate wa uso. Aisha anamwambia Sauda. Akarudia tena, utakula au nikupake wa uso? Sauda akasema sili. Akauchukua ule mkate akapaka mkononi kwake, akampaka uso Sauda bintu Zamaa. Mtume akaanza kucheka kitendo kama kile. Alafu Mtume akamshika Sauda mkono wake, Sauda bintu Zamaa, akampakisha ule mkate naye akampaka Aisha, akachukua ule mkono wa Sauda akampaka Aisha kwenye uso pia. Sasa wote wakawa wana kama vile leo unavyokuwa watoto wanavyocheza na ile krimu ya keki, wakati kama kuna birthday ya mmoja katika wale watoto pale nyumbani, wanapaka na zile krimu zile kwenye nyuso. Kwa hivyo ikawa, alafu na Aisha naye akapakwa kwa amri ya Mtume, maana akamshika mkono Sauda akampakisha yule Aisha tena kwenye uso wake, na ikawa, alafu Mtume akaanza kuwacheka wote. Wakati ilipokuwa kiendelea hicho kitendo, Mtume akawacheka nje, mara kasikia sauti Ya Saidna Umar yapita akiita Abdullah, Abdullah, akafikiri kama ataingia pale nyumbani au atabisha hodi, tuambia ondokeni nendeni mkaoshe nyuso zenu. Kenda akaosha. Mama Aisha akasema kuanzia siku hiyo mimi nikaa namuogopa Omar kwa mtume kutuambia sasa ondokeni haraka mkoshe mkono kabla Omar hajaingia kuona hivi. Hii ndio sehemu ya pili kuonyesha mtume alikuwa akiteza na wake zake, kwamba mtume yale matezo ya wake zake pia alikuwa anao mpaka wale kina mama watu wazima. Kitu chengine, kana yusaiduhunna ahyanan fi mihnati albayt, alikuwa akiwasaidia katika kazi za nyumbani. Mmoja katika maswahaba aitwa Al-Aswad ibn Yazid alikwenda kwa mama Aisha radhiallahu anha akamuuliza, ma kana an-nabiyyu yasnau fil bait, mtume huwa yafanya nini ndani ya nyumba? Faqalat kana fi mihnati ahlihi, mtume si bosi ndani ya nyumba, bali mtume akiingia ndani ya nyumba alikuwa akisaidia wake zake. Fa idha sami'a al-adhana kharaja ila salah, akitoka akisikia adhana hutoka akenda kuswali. Mtume alikuwa akiwasaidia wanawake, alikuwa akisaidia kazi za nyumbani. Tunaposema kazi za nyumbani ni zile kazi unazozijua wewe, kama kuosha vyombo, kupika, kufua nguo na kazi zingine. Sasa wewe leo mke wako akwambia hebu nisaidie kuosha vyombo leo, namna gani? Sasa imekuwa basi na mimi nitakuwa majukumu zao yangu ya kwenda kutafuta senti. Kila mtu ana majukumu yake hapa. Majukumu yangu mazito, si haya. Sasa haya ni mambo ambayo nyumba saa nyingine za kosa furaha. Waonaje siku ile ya Jumapili ukaingia jikoni ukaambia hebu leo acha nataka ule mchuzi wangu, wewe pika wali, mimi nitapika mchuzi. Alafu angalie mimi na wewe nani anajua kukaa mikaango. Mambo kama haya. Mtume sasa ameshakuwapikia wake zake, na mtume ni hodari wa mapishi pia. Ndiyo maana mama Aisha alilizungumza hili kwamba alikuwa mtume salama akifanya mambo kama haya. Alafu ndugu zangu Waislamu, suala la kupika ndani ya nyumba si suala la mke, suala la kufua nguo si suala la mke, suala la kuosha vyombo si suala la mke. Mke wako Mwenyezi Mungu asema litaskunu ilaiha, ile ndio shughuli yake. Yale mambo mengine anapofanya, anafanya kwa ajili ya kutafuta daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa bahati nzuri, sijui wale wengine wanaishi kwenye maestate makubwa, wale gated community, lakini sisi wake zetu katika mazingira tunaoishi, hakuna mwanamke ambaye alikuja nyumbani asema mimi kazi yangu sikupika. Wote waliokuja majumbani baada ya kuolewa, akija anajua mimi ni jukumu langu kuhakikisha nampikia mke wangu, mume wangu, ni jukumu langu kumfulia mume wangu, ni jukumu langu kumpigia pasi, ni jukumu langu kadha. Yenyewe wanafanya kwa hiari. Lakini mwanamke ikiwa atakuwa na taksiri, usimkemee na kumtukana kwa sababu ya hayo, kwa sababu si majukumu yake. Wakati mmoja Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anha alikuwa na mke wake ndani ya nyumba, wakawa na utata mpaka mke ikawa ameanza kuwa sauti ya juu kidogo, wanazungumza, mke alalamikia jambo fulani tena mkali. Na sahaba mwingine naye alitoka kwake akiwa na kesi kama hiyo, mke wake saa yote wanapelekana mbio, hampi nafasi, wateta saa yote, anamtolea sauti kali. Akasema haya maneno mpaka nipeleke kesi kwa Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab. Mtume ashakufa. Kufika pale akakuta nyumbani kwa Umar sauti ya mke iko juu. Umar abembeleza, haya haya, basi basi. Ikawa akasema mimi naja kuleta kesi yangu kwa Umar, naona nitapata suluhisho.
Alafu naja hapa nakuta Umar mwenyewe apelekwa mbio namna hii, yeye mwenyewe abembeleza bembeleza, basi wacha mimi niende zangu. Alikuwa shabisha hoja, Umar alisikia, lakini ikawa hakuitikia kwa sababu ya kuwa ile nafasi kwanza kumbembeleza mke wake. Sasa ikawa baadaye ilibidi Umar atofungue mlango, amuona sahaba yeye, akamuuliza, akamuita. Alipomuita akamwambia, mbona umekuja mara waenda? Akasema, naam, nimekuja kwa sababu ya kushtakia ukali wa mke wangu. Nilipokuja nikapata hali kama hiyo iko kwako. Akamkumbusha Mtume amesema, fastausu binnisai khaira, wahusieni wanawake kheri. Akasema, mimi nimemvumilia mke wangu kwa sababu kuna mambo anayafanya, mambo yale ni si yale ambayo ni wajibu sana kwao, lakini anafanya. Akasema, innaha tabakhatun lituami, ninakubali saa nyingine kuwa mpole kwa sababu kuna majukumu mwanamke anafanya si yake. Innaha tabakhatun lituami, ndiye mwenye kunipikia chakula. Ghasalatun lithiyabi, mwenye kunifulia nguo zangu. Kafalatun liauladi, mwenye kuwalea watoto wangu. Alafu sakanatun linafsi, alafu kubwa zaidi ndiye mwenye kunituliza nafsi yangu. Na yote aliyeleta kwa lugha ya faala, yani kwa mubalagha, kwamba ni mambo anayofanya kwa wingi tena sana. Sasa kwa nini na wewe usende ukakae na mke wako ukamtaradhia, ukawa mpole kwako? Ikiwa kuna jambo ambalo linamuudhi ukalirekebisha, kama kuna jambo ambalo yeye alitaka umfanyie, badali ya kuwa ushinde kwenda naye, naye anakufanyia mambo kama haya. Hili ni jambo ambalo Mama Aisha amelieleza. Na lengine, wayasmuru maahunna mustamian ila ahadithihinna, asema alikuwa Mama Aisha anasema alikuwa Mtume salama akikaa na wake zake, akisikia stori, akipiga stori na wao, mpaka stori za kawaida, mpaka ikatajwa mfano hapa. Siku moja Mama Aisha aliketi na Bwana Mtume salama, wakazungumzia stori ya bwana mmoja anayempenda sana mke wake aitwa Abu Zar'i. Lakini Abu Zar'i pamoja na mapenzi yake makubwa aliyekuwa akimpenda mke wake, mwisho alikuja akakosana akamwacha. Alafu Mtume salama akamwambia, kuntu laki ka Abi Zar'in li ummi Zar'i, mimi nimekuwa kwako wewe kama Abu Zar'i kwa Ummu Zar'i, illa annahu talaqaha, isipokuwa Abu Zar'i alimwacha mke wake. Wa inni la utalikuki, lakini mimi Aisha siwezi kukuacha hata siku moja. Hii ndivyo namna Mtume alivyokuwa akikaa akizungumza na wake zake. Jambo lingine, alikuwa Mtume salama hawatolei ukali, hawatukani, hawapigi, kama vile Mama Aisha radhiallahu anha anasema, ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an biyadihi, hakuwahi Mtume sallallahu kupiga chochote kwa mkono wake, wala mraatan, wala mwanamke, hakuwahi kumpiga mwanamke kwa mkono wake, wala khadiman, wala watumishi wake, hakuwahi kupiga mtumishi wake kwa mkono wake, illa ayujahida fi sabilillah, isipokuwa wakati Mtume alikuwa kwenye jihadi. Wayatarallahunna idha ghadabna, ila Bwana Mtume salama alikuwa yeye akiwabembeleza wanapokasirika. Na ajabu saa nyingine kuna mambo ambayo si ya hasira, ni mambo ambayo ya kawaida.
Hakuwaudhi, lakini Mtume hutaka kuwaweka katika hali ambayo ya kuwaridhisha. Kwa mfano, wakati Mtume salama alipokuwa akienda kula asali kwa Zainab binti Jahsh, mmoja katika wake zake, na Mtume alikuwa akipenda asali sana. Hawa wengine wakafanya wivu. Wivu ulikuwa uko katika majumba ya wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikawa Mama Aisha na Hafsa, kwa sababu wao asali hakuna kwenye nyumba zao, na Mtume alikuwa akienda kwa Zainab bintu Jahshi kwa ajili ya ile asali, wakaanza kumfanyia vitimbi vya kike. Akaenda kwa Hafsa akashikiwa pua, akaambiwa umekula kitu chenye harufu mbaya. Alipokwenda kwa Aisha akasema umekula kitu kwa harufu mbaya. Kumbe ni mpango wao ili Mtume sallallahu alaihi wasallam achukie ile asali. Mtume akamwambia mimi sijakula, na akamtajia kitu, akasema mimi nimekula asali, lakini kama haiwafurahishi basi siendi tena kula. Mtume hakusema asali ni haramu, hakuiharamisha. Alisema sasa, lakini siendi tena kunywa asali. Lakini ikawa kwa lugha ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema nini? Ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim, mpaka mwisho wa aya zilivyokwenda zilivyotiririka, kwa sababu wale wanawake walikuwa tu na wivu wa kuwa Mtume salama alipokuwa yeye anataka kwenda kula, anakula ile asali, wao wakawa hawakuridhika, wakawa na Mtume sasa anajua mara nyingi huwa wataka kuturidhisha, na Mtume alikaribia kuwaridhisha kwa kusema kuwa hataenda kula ile asali, na ikawa kile kitendo chake cha kusema hata kula asali ndiyo yeye kwake yeye kikazingatiwa kama ni kana kwamba ameiharamisha ile asali. Ile msemo wa usulul fiqh wanasema hasanatul abrari sayiatul muqarrabin, kwa sababu kilugha Mtume yuko kwenye wema, alisema tu sitakula asali, lakini kwa kusema lugha ile yeye ikazingatiwa kana kwamba ameiweka kwenye uharamu, ikawa kwake yeye kama ameiharamisha. Mwenyezi Mungu akatumia lugha lima tuharimu, kwa nini waiharamisha? Si kwamba kwa aiharamisha, ameiharamisha na kana kwamba ataka kuiharamisha, kwa sababu inaweza ikaja maana kama hiyo. Mwisho ilibidi Mtume sasa akaendelea kula asali na hawa wanawake wakawa ni wenye kurekebishwa. Kubwa zaidi, Mtume salama alikuwa akifanya usawa baina ya wake zake. Hili ndio kubwa sana ambalo tumeliweka mwisho. Kana yusawi bainahunna fil muamala, Mtume alikuwa akifanya sawa katika muamala, hata innahu la yaqrau bainahunna idha arada safaran, mpaka Mtume alikuwa akipiga kura anapotaka kusafiri, liyakhtara allati tashabuhu minhunna, ili kuchaguliwa yule ambaye ataandamana naye kwenye safari. Wayaksimu bainahunna biladli, alikuwa akigawanya baina wao kwa uadilifu. Wayaqulu, akisema Allahumma, e Mola, hadhihi qismati fima amliku, hiki ndio kigawanyo changu kiasi ninachoweza. Fala talumni fima tamliku wala amliku, e Mola, usinilaumu kwa lile ambalo wewe walimiliki, mimi silimiliki. Yani alhubbu, maana yake penzi. Mtume salama alikuwa akifanya muamala huo, akiwaangalia sawa wake zake, akiwagawanyia pato lake sawa sawa. Alikuwa habagui, huyu ni mtu mzima, huyu ni binti mdogo, Huyu mdogo wacha nimpe siku nyingi, hawa wazee wacha wengine ni waruke. Mtume alikuwa akilala kwa wake zake wote, mpaka yule ambaye mpaka mwenyewe aseme mimi nataka nimpe siku yangu, au siku yangu ya Rasulullah nataka uende kwa Aisha. Hilo ndio Mtume anajua ni ridhaa yake huyu, lakini Mtume hachukui siku ya mtu akaipeleka kwa mtu. Kinyume na sisi leo tunapooa saa nyingine waibaiba kwamba kama siku hujisikii unasingizia ugonjwa, leo bana sisikii vizuri, siji husikii vizuri huji, ilikuwa kwani kikwazo ni nini? Kwani ukienda kule hulali? Mpaka yule akuruhusu kwamba basi lala huko huko. Lakini kama hajakuruhusu wewe na homa yako fanya hivyo hivyo. Mtume sasa mpaka wakati ule yaumwa alikuwa akihama kwenye majumba ya wake zake, na alikuwa akiuliza ni kwa nani sasa, ni kwa nani sasa, niko kwa nani sasa, mpaka maswahaba wale wake zake wakamuelewa kule kuuliza niko kwa nani sasa, atamani siku ya Aisha. Mwisho wakasema ya Rasulullah, tumeafikiana sisi wake zako, sasa usihangaike, ubakie kwa Aisha, sisi sote tutakuwa tukikutembelea pale, kuja kukuona pale, na sisi tutakuja tukuja tukikulewazia pale, tukizungumza na wewe pale, kama tuna kitu tukikuletea pale pale. Sasa huwezi tena ya Rasulullah. Mtume akafurahi. Ikawa wake wote hujikusanyikana pale, wakashinda naye pale, mwenye kumtengeneza kitu ampelekea pale, mwenye hali zake kama ni kumfulia nguo nini huchukua tena akamfanyia khidma akamrudishia. Yani ikawa ndiyo mwisho wa maisha. Mtume wake zake wakafikiana kumwangalia akiwa wapi? Kwa Aisha radhiallahu anha. Lakini yeye mwenyewe alijitahidi kufanya usawa katika hali ya kimaisha, kujigawanya, lakini kuna kitu ambacho Mtume alishindwa kukigawanya, nacho ni penzi katika wake zake wote, maada Sayyida Khadija, isipokuwa mama Khadija. Kwa wale wengine ambao amewatanganya boma moja, alikuwa akimpenda nani? Akimpenda Aisha zaidi, mpaka alikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma, e Mola wangu, hadhihi qismati, hiki ndio kigawanyo changu, fima amliku, namna ninavyoweza mimi naweza nikagawanya kila kitu ninachokimiliki kwa ajili ya wake zangu wote. Naweza nikagawanya pato langu, naweza nikawazungukia, lakini ya Rabbi, moyo wangu siwezi nikaugawanya wote nikawapenda hawa wanawake sawa sawa. Kuna mmoja nampenda zaidi. Fima tamliku wala amliku, yani alhub. Kuna wakati wale wanawake wa Kianswar walikuwa wakipenda kumpelekea zawadi Mtume ikiwa Mtume yuko kwa mama Aisha. Siku moja Ummu Salama akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sisi pia tuna wivu. Hawa wanawake wa Kianswari wakitaka kukuletea zawadi, kwa sababu Mtume hula zawadi hali sadaka, hukuletea ikiwa wewe uko kwa Aisha, twakuomba watangazie pia, ikiwa uko kwetu walete zawadi, kwa sababu pia sisi tunazitaka hizo kheri. Mtume hakumjibu. Mtume alinyamaza kimya. Akarudia tena lugha hiyo, Mtume akamjibu, hakumjibu. Akarudia mara tatu, akaona hajasikia. Mtume akamwambia, ya Ummu Salama, e Ummu Salama, la tuudhini fi Aisha. Akawa mkali, tafadhali usiniudhi kuhusu Aisha, usiniudhi. Kama huna maneno ya kusema nyamaza. Kuanzia siku hiyo mama Aisha, Ummu Salama hakuwahi tena kusema tena lugha kama hiyo, ilibidi anyamaze, kwa sababu na mpaka wao wanajua kuwa ikiwa Mke wa mtume fulani katika wale wake zake, mpaka walijua kuwa kwa vile mtume yuwampenda Aisha sana, ikiwa kuna kitu mke wake anataka, basi mwambia ya Rasulullah, mimi naomba unifanyie jambo langu fulani, na siku yako naijalia kwa Aisha. Unajua ukimwambia hivi mtume, mashaallah, ushammaliza. Ya Rasulullah, nataka unifanyie jambo fulani na siku yangu na siku yako kwangu nampa Aisha. Ukishamwambia mtume hivi basi ushammaliza. Kwa sababu kwa nini mtume ndio wanavyoona anasema penzi la kwanza lilionekana kwenye Uislamu ni penzi la mtume kwa Aisha. Yani mtume sallallahu alimpenda kweli Aisha. Na katika wale waliotangulia mtume alimpenda sana Khadija, ndio maana hakumuolea. Kwa hivyo inshallah, ndugu zangu Waislamu, muhadhara wetu mpaka hapa ndio yale tuliyoweza kuyamaliza, ila alikuwa muamala wa mtume sallallahu ni mengi, lakini tumeyasoma haya kama vile ambavyo muhadhara ulivyosema, tangamano la mtume sallallahu na wake zake, na tumechagua hayo sita ndio makubwa tuliyoyaona kuelezea. Na mtume sasa baada ya kutuelezea hayo akatuambia katika Qur'ani, waashiruhunna bilma'rufi, na enyi Waislamu tangamaneni na wake zenu kwa njia njema. Fa in karihtumuhunna, ikiwa nyinyi mumechukia kutoka kwao chochote kile, fa asa an takrahu shay'an, huenda mkachukia kitu, waja'ala Allahu fihi khairan kathira, huyo huyo mke wako huenda akawa ana kheri nyingi, pamoja na kuwa atakuwa ana aibu moja mbili, lakini yale mengi alionayo mazuri, basi iwe ndio sababu ya wewe kutangamana naye kwa njia ambayo ni nzuri. Na utatangamana naye kwa njia gani? Njia yake ya kutangamana naye ni kama vile ambavyo Qur'ani inavyotuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika iwe kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kigizo chema kwenu nyinyi, liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anamtarajia Mungu na siku ya mwisho, wa dhakara Allaha kathira, na akataka kumkumbuka Mwenyezi Mungu sana. Na katika yale ya kutangamana na wake zetu, basi ni hayo ambayo tumeona namna gani mtume alitangamana na wake zake, basi na sisi tukiaiga hayo tutaishi katika ndoa zenye furaha na baraka, zenye kutononoka, zilizo na kheri mpaka mwisho wa maisha, tukazikana na yule mke akawa yeye hataona mwanamume bora katika maisha yake aliyoishi naye kama wewe, na atatamani maisha hayo yaendelee mpaka baadaye kesho akhira, kwa sababu wewe umekuwa ndiye mume wake bora katika dunia yake na katika maisha yake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa sa'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Inshallah hapa niko na Sayyid Abdurrahman ambaye inshallah wakati wetu umeisha, lakini ndio tuko naye inshallah, na tuko na al-Imam Ustadh Saidi, imamu wetu Sheikh Zakaria wako hapa inshallah. Mashekhe tuko nao kina Ustadh Muhammad hapendi kukaa mbele kule, hapendi kukaa nyuma, hapendi kukaa mbele, amekaa kule, lakini ni mtu mwenye fani na ala, lakini huwa amezibana kule. Mimi kukaa naye kule nikafaidika naye sana kule, hunipa maneno ya busara mengi sana. Kwa hivyo inshallah ningeomba moja katika hawa inshallah aje angalau aturekebishie yale majongo tuliyozungumza na pale mahali tulipokosea inshallah, wao watufungie na dua zao ndio kheri na baraka. Na inshallah muhadhara wa kesho kama vile nilivyopewa salamu, al-Ustadh Abdullah yuko na udhuru, hata kuja ufanye ile ile kesho kama vile ulivyopangwa, lakini muhadhara utakuwako, na muhadhara wenyewe ni rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na inshallah Nafasi yake itakapokuwa imekunduka, mtatangaziwa rasmi, na muhadhara huo ndio utakaofunga mihadhara yetu inshallah. Mara hii ni mwanzo wa mihadhara imekuwa namna hii, na inshallah mwakani itakuwa imeboreka zaidi na mada zitaongezeka zaidi, wahadhiri wataongezeka zaidi. Huenda ikawa mihadhara ya mwakani inshallah itakuwa ni mihadhara kama vile Mambrui, yani ile zile siku za kukaribia maulidi. Mihadhara huenda mpaka ile siku ya maulidi ndiyo muhadhara mwisho unamalizikia hapo, yani baina ya saa 4 mpaka dhuhuri kuna muhadhara wa mwisho. Kwa hivyo inshallah tutatarajia mwakani inshallah muhadhara wetu wa mwisho utakuwa siku ile ya maulidi ya Takwa. Hiyo itakuwa tutakuwa tumepamba kabisa ile hadhara ya Takwa na itakuwa tumelifanya jambo ambalo ni kubwa zaidi inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fika. Mwenyezi Mungu akubarikie kwa ilmu, na sisi alhamdulillah tumepata ilmu na tumesharifika kwa ilmu yako. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie iwe katika hasanati zako inshallah. Hapa tumeelezewa mambo makubwa ya bwana mkubwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na ndo mambo ambayo kwamba tunataka tuigize, kwa sababu yeye mtume ndio wa kufuatwa. Siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, kama tulivyoelezewa, akifanya mizaha na wake zake, akielezea habari, amekaa nyumbani na wake zake, dakika akaingia mbedui. Mbedui ajulikana wale mijibedui wako vipi, sura zimechukachuka, sura mbaya. Kaingia kwa Mtume